Timu ya taifa Adebayor, Victoria na Adebayor, timu ya taifa ya Niger hao.
Ndio yule mwenye mpira.
Victoria na Adebayor, where is he? Yule pale, yule pale, huyo kagonga kichwa. Mazoezi gani huyo anafanya?
Si yule pale yuko na jamaa wawili wanapishana mpira.
Yule, yule, yule.
Huyu mwenye mpira mwenye hapa nani? Huyu hapa, si ndio?
Huyo huyo ameupiga kwa mguu wa kushoto. Yes, that one.
Wa kwanza katika viwanja hivi vya mazoezi na uwanja ambapo utatumika kesho kupigwa mchezo wao wa mwisho, na hatima yao ndio kujua kikosi cha nani kupita. Maana wa kwanza tushajua ni Algeria ambaye ameweza kupita. Kwa hiyo hichi ndio kikosi cha.
Vijana wa timu ya taifa ya soka ya Niger hao wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho mwisho kabisa kuelekea mchezo wao wa kimataifa wa kufuzu AFCON dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Wako hapa wachezaji wa timu ya taifa ya Niger wanafanya mazoezi yao ya mwisho, hii warm up hiyo ya mwisho mwisho hiyo kabla ya kuivaa Taifa Stars hapo kesho katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Tayari timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wao wameshafanya mazoezi yao hapo jana, na hawa ni wageni wakiwa wanafanya mazoezi yao hapa. Tulishawahi kucheza nao hawa, tukatoka nao sare ya bao 1-1 kule kwao nchini Niger. Niger wakiwa wanafanya mazoezi yao hapo, unaona wanajinyosha nyosha kidogo kwa ajili ya mtanange wa kesho dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa, na kama ambavyo unaona hali ya uwanja ndo kama unavyoiona, majukwaa yametulia kabisa, yamependeza kwa ajili ya mashabiki kesho kwa ajili ya mchezo huu muhimu kwa Taifa Stars, lakini pia Niger nao mchezo huu ni muhimu kwao kwa sababu utafufua matumaini ya kufuzu kwa ajili ya michuano ya AFCON inayotarajiwa kuanza mwakani huko nchini Ivory Coast. Ikumbukwe katika kundi hili tayari Algeria wao wameshafuzu wakiwa wamekusanya alama 12 kwenye kundi baada ya mechi 4, lakini Taifa Stars wakiwa na alama 4 sambamba na Uganda ambao wana alama 4, lakini hawa Niger wao wana alama 2 pekee. Na kinachofanyika ni kutafuta mtu mmoja wa kuungana na timu ya taifa ya Algeria kwa ajili ya kufuzu fainali hizo ambazo zinatarajiwa kufanyika huko nchini Ivory Coast. Sisi Bwigane TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, na hawa ndio nyota wa kikosi cha timu ya taifa ya Niger wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho mwisho kabisa hapa, wanajinyosha nyosha, lakini pia wanaweka misuli safi kwa ajili ya mchezo huo muhimu kwa upande wao, lakini pia Taifa Stars mchezo huu ni muhimu sana kwao kwa sababu atakayeshinda atakuwa anajiweka katika mazingira mazuri zaidi ya kufuzu kwenda AFCON mwaka 2024. Uganda wao watakuwa wanacheza dhidi ya Algeria katika kundi lao kwa ajili ya kutafuta mtu wa kuungana na timu hiyo ya taifa ya Algeria. Kama ambavyo unaweza kuona wachezaji hao wa timu ya taifa ya Niger, maumbo yao ndo kama unavyoona. Kuna Tolu mmoja hapa akiwa na wenzake wanafanya mambo yao. Hawa ndo wale tunasema ni watu wa kuchungwa sana kwenye ile mipira ya cross pamoja na set pieces zile kona, manake mpira wa juu yeye haruki, yeye anaweka tu kichwa basi inakuwa imeisha. Hao ndio timu ya taifa ya Niger ama Niger ukitaka kuwaita kwa Kiingereza, wakiwa na kocha wao huyo wa viungo anawanyosha nyosha hapa vijana wake. Hawapoi wanasema mipira kama unavyoona, na hali ya pichi ndo kama unavyoiona, uwanja umetulia vizuri kabisa baada ya kuwa umepumzishwa kwa muda, na sasa pichi iko vizuri kama ambavyo unaweza kuona, nyasi zake zimetulia vizuri, nyasi zimefunga, nyasi zimefyekwa vizuri, unaona kama ambavyo unaweza kuona magoli yako vizuri, nyavu ziko vizuri kama ambavyo unaweza kuona. Majukwaa vile vile kwa ajili ya mashabiki watakaojitokeza katika mchezo huu hapo kesho pia yametulia, viti viko vizuri kabisa kama unavyoona, jukwaa la orange na blue. Wachezaji ndo kama hivyo, lakini pia Taifa Stars wao nao wameshafanya mazoezi yao, wamejigawa makundi mawili sasa, timu ya taifa ya Niger kwa ajili ya mazoezi yao. Program nyingine, session nyingine hiyo, wanapeana mpira, wanaendelea. Niger timu ya Victoria na Adebayor hiyo, wakiwa wanafanya mazoezi yao hapa.